Taita Taveta wote wako hapa kuweza kushirikiana kwa sako na bako kuweza kumkaribisha rasmi na kuweza kumwenzi kumpatia joto joto la ukaribu rais wa FKF Hussein Mohamed ambaye ameweza kutupatia kutuheshimisha hafla hii ya leo, anawasili rasmi katika ufuo huu wa bahari.
Yaani FKF wako fair. Sababu gani? Hauwezi kumtolea kiungo changu muhimu, ameanza ligi kuanzia mwanzo mpaka fainali, inafika time wanamtoa. Wakisema wameangalia mambo ya picha, na ukiangalia katika picha jina lake liko na game zote ameapia, lakini leo fainali wamemtoa.
Kumbuka fainali hii imeweza kudhaminiwa pakubwa sana na kampuni number one ya Kentest.
Hii ni kitu kama imeketiwa tu, watoe kiungo muhimu, wajue vile wataposhinda watoto wa shule.
Pale halftime tutakuwa na Malkia, mmoja wale wasimamizi wa Kentest, atakuwa akitueleza rasmi utofauti wa bidhaa za Kentest ni upi.
Hiyo mimi naweza complain, hiyo si fair football. Hiyo si fair kabisa. Hata kama umewin ni sawa, lakini si
Hapo baadaye nitakuwa na mrembo hapa Sylvia
Mara nyingi huwa
sawa.
atakuwa akitueleza uhondo wa jinsi mambo yalivyo katika kampuni hii ya Kentest, akiweza
kuna kuwa na pre-match pengine, labda mlitumwa na ile list ya wachezaji wenu mkaconfirm.
Kuangalia pre-match katika hiyo list tumeiangalia.
kutueleza utofauti wake ni gani. Lakini kwa hivi sasa huyu ndiye rais wa FKF Hussein Mohamed amewasili rasmi, kama unavyoona pale amezingirwa kweli kweli na washikadau mbalimbali.
Katika hiyo list wamemtoa. Manake yeye amecheza game zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kiaje katika fainali atolewe katika list?
Namuona kwa mbali pale Alamini Abdalla, chairman FKF Mombasa County, namuona Said Ilu akiwa vile vile amewasili pia, viongozi mbalimbali tu, na kama unavyojua eneo la pwani kuna joto.
Kiaje wamemtoa katika list? Tumecomplain, wakaleta reason zao, wamesema oh, wakitaka acheze wachezeshe maplayer wao watatu. Tukauliza ni sawa, wachezesheni maplayer yenu watatu.
Namuona pale chairman ameamua kuweza kuvalia kaptula ili kuweza kufurahia utamu wa beach maeneo haya ya Kwale.
Na shangaa imefika tena naenda wapo wamecomplain tena, wasema oh, asicheze. Sasa inakuwa kama ni kitu imeketiwa.
Karibu sana President Hussein Mohamed, karibu
Wito wako ni upi kwa FKF?
FKF mimi naweza waambia wawe tu serious, kama wanataka tuendeleze football wawe tu fair.
sana. Najua kama masuala ya soka ya ufuoni ilikuwa miongoni mwa manifesto yako pakubwa sana, na bila shaka Hamisi Mwakoja kijana wako chapa kazi anadhihirisha dhahiri ashiri ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo liko njiani.
Fair katika timu yoyote. Usiangalie ati ni watoto wa shule, ni nani? Hapana. Hii inauma, imewavunja morali wasichana wangu. Wanajua tu wamebebwa watoto wa shule, na ukiangalia nao ni ukweli, hawezi toa kiungo muhimu wao wachezeshwe.
Namwona pia Dickson Akore Mamelodi, mwenyekiti wa FKF Kilifi County, yeye pia amekwisha fika hapa.
Hiyo ni fair, hiyo wamefanya kitu cha maana kabisa. Disappoint sana maplayer wangu.
Namuona Said Ilu, mwenyekiti wa FKF maeneo ya Tana River, yeye naye bila shaka amekwisha fika.
Baada ya hapa Diani Queens tutarajie nini?
Karibu sana Rais Hussein Mohamed kuweza kufika kwako hapa kunatuheshimisha katika hafla ya leo, na kama nilivyokuambia, kinachoendelea kwa hivi sasa ni acrobats.
Sisi tunatarajia NSL, sisi tunatarajia NSL tu perform tu vizuri. Sisi hatuna wasiwasi. Hii kama tulikuwa tumekuja pre-season tu kwetu. Tumekuja kama pre-season, tumeangalia na tumejijua tayari pale tulipo.
Karibu sana Rais. Kama unavyoona mbele yako ni vijana wa acrobats wenye makao yao sehemu hizi za Kwale.
Sasa sisi tunajitayarisha na NSL. Sisi tuna hakika tutawakilisha vizuri game zote za Kwale hapa.
Kuna wale ambao wanacheza soka, alafu kuna wale ambao wanacheza acrobat.
Asante.